Huku utovu wa usalama ukizidi kushuhudiwa katika barabara ya Lodwar Kitale. Hata hivyo, mheshimiwa anayesimama kiti cha uwakilishaji cha akina mama maarufu Women Rep Leah Audan amekuwa na haya ya kukashifu kuhusu jinsi anavyoona wakazi wakiteseka.
Wanawake wameteseka sana, wanaume pamoja na watoto. Sisi tunasema kwamba ati tukitaka maendeleo yapatikane katika nchi yetu, tuangalie maneno ya elimu. Watoto hata wameshindwa kusoma shuleni kwa sababu watasomaje ikiwa kuna maneno ya insecurity kila wakati, wanasikia risasi kila wakati? Nyinyi wenyewe mnaona jinsi ambavyo kumekuwa na attacks.
Kiongozi huyu Leah Audan anayewania kiti cha uwakilishaji cha akina mama maarufu Women Rep kupitia tiketi ya chama cha ODM amemsihi Fred Matiang'i kuingilia kati swala la utovu wa usalama.
Huwezi fananisha mtu ambaye ako na bunduki ufananishe na mtu mwenye hana bunduki. Huyo mtu mwenye ako na bunduki atamuumiza huyu mwingine. Kwa hivyo mimi ninaomba uangalie iwapo wanafanya mambo ya kunyang'anyana bunduki hiyo ya disarmament. Ukinyang'anya majirani zetu, pia ukinyang'anya Waturkana pia unyang'anye majirani zetu. Maneno haya pamoja na viongozi tunajaribu kuambia serikali na Bwana Matiang'i, tunaomba sana kwa unyenyekevu, kama ni boardroom meetings, hebu tujaribu tuache, tuangalie ni jinsi gani ambavyo tutasaidia Waturkana ambao wako katika sehemu hizi za Kainuk na Turkana South.
Hata hivyo, Mheshimiwa Jeremiah anayewania kiti cha ugavana kupitia tiketi ya chama cha ODM amekuwa na haya kukashifu kuhusu jinsi utovu wa nidhamu unavyoendelea katika barabara ya Lodwar Kitale.
Matiang'i. Disarmament, there is one thing I like from Matiang'i. Ni mtu ako na force, anaamkanga, but I think there is something that always stops him from acting. Na hiyo kitu tunataka kujua what is it. Kama ni disarmament, why should Turkanas and Pokot or any other tribe in Kenya carry a gun? A gun for what? If you have taken guns from Turkana people, why should other communities carry guns? Turkana wanapata viongozi wale watatoa umaskini ule umejaa katika Turkana County. And some of us, that is the task we want to do so that we help our youth, we help our women, we help also our elderly persons.
Amemwomba waziri wa usalama wa ndani kuingilia kati ili operesheni ya kurudisha bunduki ziweze kurejea. Silas Rubani, Jamii Radio, Turkana.